Kufuata utaratibu
Ili gari aliuziwa na
ya hoja hii, ambapo tukashauri kuhakikisha kuwa hatua zote za kuidhinisha zinafuatwa katika halmashauri kabla ya kuidhinisha, kabla ya uidhinishaji wa barua, kuwa na nyaraka zilizoidhinishwa na kamati ya fedha, uongozi na mipango na baraza la madiwani zinawasilishwa kwa ajili ya uhakiki. Lakini pia ili kuondoa utata, katibu mkuu ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora asiidhinishe uuzaji wa mali za kudumu za serikali kuu bila kuwa na uthibitisho wa taratibu zilizopaswa kufuatwa.
afisa manunuzi wapi? Tusifanyane uhuni, wewe ndio mtaalamu bwana. Sasa
Alikuwa daktari alikuwa aitwa Ray Salanda. Lakini kwa kifupi, Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili lipo kwenye kamati ya uchunguzi. Kwa hiyo nilikuwa naomba kamati ya uchunguzi ingaleta kazi yake kusudi iwasilishwe kwenye vikao vya kisheria.
tunasema utaratibu wa kuuza magari. Kuna magari yale yako chini ya serikali kuu, kuna magari yako chini ya serikali za mtaa. Kwa maana sasa sijajua kama ni gari ambalo linahusu serikali kuu au gari linahusu serikali za mitaa.
Ni serikali kuu, mheshimiwa.
Serikali kuu. Serikali kuu utaratibu wake wa kuuza magari ukoje? Maanake sasa hii hoja umeibua wewe CAG.
Yes, mheshimiwa mwenyekiti, tumeibua sisi.
Na kweli hawajapata taratibu.
Hawajafuata taratibu eh.
Gari ya serikali kuu inatakiwa iuzwe kwa nani? Siabidi lazima rasi yahusishwe.
Ni sahihi kabisa mheshimiwa.
Wao walihusisha rasi.
Pamoja na mapungufu mengine katika kupitisha kwenye baraza na maeneo mengine yote mbalimbali.
Hilo gari lisitoke, rudishwa halmashauri, waanze upya mchakato. Unaelewana? Kwa kama kanunua si kafanyaje, gari lirudi hapa, na kwa sababu mchakato haukufuatwa, utaratibu wa kukopa gari au kununua gari iliyo la serikali kuu au serikali za mitaa, kuna utaratibu wake. Kwa hiyo basi, kwa kuwa taratibu zilikiukwa, na hata kama yeye alikuwa anataka alichukue hilo gari huyo mtumishi, hilo gari lirudi kwanza liwe mali kwanza halmashauri, na badala ya hapo sasa aanze upya taratibu zake, tukizingatia zile stahili zake alizolipia. Lakini lazima tupite kwenye mchakato ulio sahihi. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo mchakato ulio sahihi kwanza tunaanza hapa, tunapita hapa, tunakwenda kule, nenda utumishi, toka utumishi nenda sijui ujenzi, ujenzi nenda wapi, ndio tunajua tayari taratibu zimefuatwa. Kwa hiyo gari isiondoke, iendelee kubaki hapa halmashauri mpaka hapo taratibu zitakapokuwa zimefuatwa kuuzwa au kukopeshwa gari hilo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.